Pole sana, pole sana shemeji yangu.
Huyo hapa.
Sana sana.
Huyo hapa.
Pole sana. Basi tumshukuru Mungu. Kwa Mungu kwa uwezo wake ametukutanisha tukiwa hai. Asante. Bibi yako.
Huyu
Ni baba mdogo. Baba mdogo. Haya.
mdogo wenu mwingine
Mtoto wa dada. Wa dada. Mtoto wa dada.
mtoto wa dada yenu. Sikuwahi kumjua dada yenu. Unajua ndugu yako alikuwa na asili, hakuwahi kunionyesha. Mimi hakunionyesha.
Taje.
Alinionyesha wewe tu ukiishi Magomeni. Unajua ndio ulikaa na watoto.
Sawa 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 kabisa. Tumshukuru Mungu kwa kweli, tumshukuru Mungu ametukutanisha na sisi tulikuwa tuna hamu sana ya kukupata.
Amen.
Watoto wameshawahi kwenda mpaka Kiabakari.
Wasingenipata mimi
Wamekukosa, wakatafuta, ilikuwa wakati wa Christmas mwaka juzi kitu kama sikosei.
Kiabakari, wasingenipata maana wazazi wangu waligura tukarudi Kenya.
Wakakutafuta, wakakukosa. Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hata saa hii wazazi wangu pia walifariki miaka kama 10.
Pole sana, pole pole sana, pole sana. Na mimi nimeomba Mungu na nilikuwa najitahidi ili upatikane uweze kuwaona.
Nimepatikana. Huyu ni mwanangu wa mwisho.
Zawadi.
Si Zawadi, Zawadi yuko.
Oh, pole baba.
Huyu nimezaa na bwana mwingine, Zawadi yuko.
Aha, aha.
Zawadi sikuja naye, yeye yuko Nairobi.
Au kuja naye Zawadi. Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Zawadi, hawa ni ndugu za Zawadi.
Sasa Zawadi baada ya Hasani Zawadi.
Zawadi.
Hasana wengi.
Asante, huyu ni mdogo wenu. Niliolewa mimi tena, lakini
Sisi tunashukuru. Tunashukuru kututafuta. Mungu akubariki.
jana aliyenisaidia ni huyu kijana, alisema tutoe taarifa ndio tutawapata, maana namwambia watoto wangu wako mji huu, lakini sijui wako wapi.
Ndio, ndio, ndio. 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 Na kweli, na kweli kwa mara ya mwisho ndio Butiama hoteli pale.
Nikamwambia twende Magomeni Butiama. Tulikuwanga na pikipiki we.
Ndio, ndio. Nilikuwa pale Butiama.
Nikamuuliza yule mtu akasema hizi nyumba ziliuzwa.
Pale pameuzwa, pale pameuzwa.
Sasa nikashindwa, lakini
Sasa mimi nikawa Kiwalani, niko Kiwalani sasa hivi.
Kiwalani sipajui.
Na upafahamu uwanja wa ndege huko.
Oh, ni mbali sana.
Nimeshukuru, nimeshukuru Mungu kwa kweli tumekutana namna hii. Nimeshukuru Mungu kwa kweli, nimeshukuru Mungu. Mungu mkubwa, Mungu mkubwa kwa kweli, Mungu mkubwa.
Amen. Na ndugu yenu
Ndugu yetu ndio hivyo, imekuwa bahati mbaya.
ilikuwaje?
Amefariki.
Alikuwa mgonjwa nini?
Pressure, alafu figo ikawa zimefeli. Kwa hiyo tulimzika, alifariki tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2017 hapa Kisutu.
Amina.
Wao wapo hakuweza kutokea.
Amina. Amina. Ako wapi? Ako wapi?
Yuko Dodoma. Yuko Dodoma.
Amina yupo? Amina yupo?
Yuko Dodoma.
Asha, Amina yupo? Amina alifariki.
Tumeshindwa. Tulitaka tukueleze tukiwa nyumbani.
Kwa nini baba?
Machungu kama haya wewe mzazi hauwezi kuambiwa ghafla tu hivi na hivi.
Na shida. Nishapitia mambo mengi.
Aha, basi naye alifariki Dodoma.
Alikuwa anaumwa nini?
Ilitokea alianguka tu chooni tu, kifafa cha uzazi.
Alikuwa amejifungua.
Alianguka tu chooni.
Alianguka tu chooni na akafariki. Hakuwa amejifungua.
Sisi kwanza tunashukuru Clouds. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa huu msaada mliofanya, na Mungu atawalipeni.
Amin. Asha, ningeomba kesho tukija.
Maana sisi bila hii Clouds tusingeweza kuwapata hawa. Sisi tumesikia kwa majirani tu.
Ndio.
Baada ya kusikia kwa jirani kwamba Taji unatajwa huko, kuna mama moja anawatafuteni. Kwa hiyo kwanza mimi nilifurahi. Hivi nimetoka, yani nimekupuka tu. Hata kitambulisho wala nini.
Kutoka Kiwalani.
Baada ya kutoka msikitini ikaja mbio
Kutoka Kiwalani, sio?
kutoka Kiwalani. Sikuelewa wapi hata nyie Clouds simple. Kwa hiyo lakini baada ya kutulia, watu walinituliza. Kuna mama mmoja pale kwangu akasema usiwe na wasiwasi, huyu yupo na tutampigia simu aliyokuwa amemrekodi ili angalau, maana tulisikia anataka kuondoka Jumamosi. Tukasema mama yangu, sisi hiyo subira yetu na kuomba kila siku kwa Mungu, Mungu tuletee huyu mama aje awaone watoto wake. Kila leo nilikuwa nikimuomba.
Na ulikuwa ukimtafuta pia kwa nani?
Nimejitahidi nikataka kutafuta kwa njia ya redio. Bahati mbaya. Bahati mbaya.
Miaka mingapi mpaka leo?
Oh.
Karibu miaka 40.
Mengi sana.
Miaka 40.
Toka 78.
Mengi sana.
Sawa, na
Leo hii tunaonekana wazee namna.
Huyu alikuwa kijana kabisa.
ambaye ndo ni mdogo wa
Mimi ni mdogo wa marehemu.
Ni mdogo wa bwanangu.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa Taji.
Taji. Ambaye ndo mdogo wa marehemu baba yao na mama.
Na huyu ni shemeji yangu.
Sawa.
Asante sana.
Hatimaye mama amepatikana. Umeipokeaje hiyo? Na taarifa kwanza ilikuta ukiwa wapi?
Nimepata mshtuko mkubwa. Nilikuwa nafanya kazi tu, niko nafanyia kazi nyumbani. Nipata mshtuko mkubwa, sikuamini.
Kigamboni ilikuwa.
Nilikuwa niko kwenye mkutano afu kuna ndugu yangu alikuwa anapiga simu, nikamwambia nitakupigia, niko kwenye kikao. Akaniambia na taarifa muhimu, mamako amepatikana, nenda Clouds yupo sasa hivi. Ndo nikasema basi sawa. Hata mkutano tena baada ya pale sikusikiliza tena.
Aha.
Ndo nikamwita mwanangu huyu, nikamwambia mamangu kapatikana. Akasema he, ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Basi twende. Ndo tukaja huku.
Aha, sawa. Na kwa namna ambavyo umemuona mama, kumbukumbu za utotoni wakati huu, vitu gani ambavyo una kumbukumbu?
Kumbukumbu ya utoto niliwahi kumuona analalama hapa, ndo nimemuona nayo, nilikuwa nahakikisha. Mimi nilikuwa mdogo sana, lakini nahisi nilikuwa na kumbukumbu ambapo nilimuona baba akimsukumiza kwenye kabati na ile alama anayo pale hapa hivi. Kwa hiyo nikawa nasema nikija kitu cha kwanza kumwangalia nitamwangalia kwenye pua yake hapa, na anayo ile alama.
Ulivyomwangalia vimemechi. Sawa na
Alafu nikasema inawezekana nisielewe vizuri, nikasema nimchukue na baba mdogo ambaye alikuwa naye enzi zile za maisha wakati mama yuko na baba.
ndio ambaye naye pia amemfahamu.
Yeye amemtambua.
Aha. Kwa mlizaliwa wangapi na mko sasa hivi
Tulizaliwa watatu na mmoja wetu alifariki, na sasa hivi Amina
ambaye ni nani? Yeye alikuwa wangapi kuzaliwa?
alikuwa wa pili.
Wa pili. Kifo chake kilitokana na maradhi au ilikuwa nini?
Ni ghafla tu alikuwa ameenda chooni kama kawaida, mtu unapotaka kulala unaenda kujisaidia kwanza. Kwa hiyo alipoenda kujisaidia hakurudi, alianguka chooni akafariki hapo hapo.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 93
93. Zamani sana.
tarehe 15 mwezi wa pili.
Hakuacha mtoto? Sawa. Haya.
Dogo hapa nakuja nayo.
Na sasa umeshakutana naye, kuna furaha yako ukimwangalia, kwa sababu nafikiri mlikuwa mkisimulia mama yenu alikuwa hivi, alikuwa hivi.
Najisikia furaha sana.
Furaha sana.
Kwa kweli nilikuwa mpweke sana.
Maisha yalikuwaje bila mama kwa wakati wote, miaka yote?
Ndio hivyo hivyo maisha yangu. Yako sio mazuri.
Sio nzuri.
Kutokana kuna kipindi unakuwa stress ya maza nini. Afadhali ungeambia mtu ameshakufa na kwa afadhali kidogo.
Na ni kwa kiasi gani mlikuwa mkijaribu kujaribu kumtafuta mama?
Tushamtafuta sana. Mpaka Kenya tushakwenda.
Mpaka Kenya. Mlishaenda mpaka Kenya.
Tushakwenda.
Mwaka gani ilikuwa?
Sikumbuki mwaka gani, lakini tushakwenda. Tukaambiwa pale hawapo, washahama.
Sehemu gani kule Kenya?
Kiabakari.
Kiabakari. Ni mpakani kule au ni sehemu gani?
Mpakani kwa kina Butiama kwa Nyerere kwa.
Ni mpakani.
Mpakani.
Kwa hiyo mkarudi. Haikuishia hapo.
Tukarudi mpaka hapo. Tukarudi tukawa tushakata tamaa tena mpaka hapo sasa. Ila kuna watu tuliwapa tu address watutafute nini, mpaka leo kimya.
Naambiwa baba alifariki mwaka 2017. Huku mbeleni ulipoanza kuwa wakubwa, watu wazima, hakuwahi kujaribu kuwashirikisha, kujaribu kuona
Hapana. Hapana. Ilikuwa kama siri yao wao wenyewe. Kwa kila kitu kijitahidi kuwauliza wapi. Mpaka dakika za mwisho anaumwa, yeye ndo anambia bwana mama yenu mama yenu uko sehemu fulani, mama yenu hivi na hivi. Lakini basi Mwenyezi Mungu amchukua akawa ndo mwisho.
2017. Dada yako pia kuna huyu nani Amina. Kumbukumbu zako pia kwake, kwa sababu naambiwa yeye amefariki zamani sana.
Kumbukumbu kama zipi?
Of course yes, alikuwa watatu kuzaliwa, watatu wa pili.
Wa pili.
Wa pili.
Ni watatu.
Aha. Mlikuwa pamoja lakini.
Tulikuwa pamoja na tumekuwa pamoja.
Poleni sana. Sawa, sasa labda kwa sababu leo kupitia Clouds tumeweza kumpata mama. Kitu gani ambacho unaweza kushare na Watanzania ambao wanasikiliza na
Tunashukuru sana. Mungu katujalia kama hivi Clouds wametuunganisha, tumeweza kumuona mama yetu, na mwingine alikuwa na matatizo kama haya asoge Clouds aweze kupata
Sawa, sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi na 46.
46. Kwa hiyo ni miaka 40 ambayo hujakutana na mama yako. Leo ndio umekutana naye. Una watoto wangapi sasa hivi?
Watatu.
Watatu. Hatimaye wanaenda kukutana na bibi yao sasa. Hawakuwa kuwa wanakuuliza uliza bibi vipi?
Ananiuliza sana. Lakini mpaka mwisho naambia bana bibi yenu ameshafariki kutokana na hayupo.
Kwa wao wanajua alishafariki. Sasa unafikiria itakuwaje unawapelekea bibi yao sasa kwa bibi yenu bahati mbaya?
Kutokana bado wadogo wanaelewa na tetesi walikuwa wanazisikia, basi watanielewa vizuri.
Watakuelewa.